Bana salama. Mtu kama misomisondo fulani hivi. Kesho hiyo.
Sawa, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na matokeo yenu ya leo na mchezo unaofuata inafahamika ni mechi ya tarehe 19 dhidi ya Wydad?
Kwanza sisi kama Simba Sports Club tumefurahi sana kwa matokeo ya leo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa matokeo ambayo weka ndio kwanza tumeanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Kimsingi leo tulikuwa kwenye mazoezi ya kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Tumemaliza mazoezi yetu vizuri, kile ambacho tulipanga kufanya tumekipata, na tunawashukuru pakubwa Kagera Sugar, wametupa testi halisi ambayo tulikuwa tunaihitaji. Namna ambavyo Kagera Sugar wamecheza hii leo, unategemea watacheza hivyo hivyo Wydad Casablanca watakavyokuja hapa Tanzania, watakaa nyuma zaidi. Kwa hiyo wakati tunahangaika namna ya kuifungua ngome ya Kagera Sugar, ndivyo hivyo hivyo tutakavyohangaika kufungua ngome ya Wydad Casablanca, na tumefanikiwa kuifungua ngome ya Kagera Sugar. Maana yake ni kwamba tunakwenda kutumia the same philosophy kwenda kuifungua ngome ya Wydad Casablanca. Mechi imekuwa nzuri, tumepata matokeo mazuri, na ukitazama timu yetu naona kuna improvement kubwa. Mara kadhaa tumekuwa tukicheza mechi za ligi kuu tunashinda, lakini hata tukishinda bado watu wanakuwa hawaridhiki na kiwango cha mpira ambao umechezwa, au tunashinda lakini lazima na sisi tufungwe walau kagoli kamoko. Sasa leo hii tumeiona Simba tofauti. Kwanza imecheza mpira mkubwa, lakini na pili tumecheza pasina kuruhusu bao. Maana yake ni kwamba mwalimu ameshajipata kwenye eneo la defense. Kilichobaki ni kwa namna gani timu inaweza kupata nafasi nyingi za magoli na kuzitumia. Yote kwa yote, Simba tuko tayari kwa ajili ya Wydad Casablanca.
Msemaji, una ujumbe wote labda kwa Mecky Maxime, kwa sababu kabla ya mchezo kuna video clip ilitembea kwamba yeye na kocha Benchika hawana utofauti wowote, utofauti wao labda ni rangi la kofia, kwa sababu yeye havai kofia ila Benchika anavaa kofia, lakini amemuonyesha kitu ambacho walikuwa wanahitaji ni alama tatu na mmezipata. Labda pengine anaweza akapata chochote.
Sisi tumechukua alama tatu mbele ya Kagera Sugar ama mbele ya Mecky Maxime. Kwa hiyo yeye sasa hivi mkamuulize, pengine atakuwa na msimamo ule ule kwamba tofauti yake na Mecky, tofauti yake na Benchika ni rangi, ama tofauti yake na Benchika ni unene, ama tofauti yake na Benchika ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu. Yeye ndo atakuwa na majibu mengine, tofauti yake na Benchika ni ipi?
Sawa, lakini vipi sasa kuelekea kwenye mchezo wenu tarehe 19 mtakuwa dimbani hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na umesema hamasa mtaanza kesho kule Mbagala.
Hamasa tumeanza leo. Mchezo leo huu ulikuwa ni mchezo kwa ajili ya kutengeneza hamasa. Unajua tuna wale mashabiki matokeo ambao timu isipofanya vizuri siku mtaniamini kwamba huyu Onana tulishauriwa na gwiji wa soka Cameroon. Muda si mrefu mtanielewa tu, tuendelee kunywa mtori. Lakini mwangalie Jean Baleke namna ambavyo amebadilika vile vile kwenye mikimbio na mtazame Captain John Raphael Bocco. Tazama ambavyo amefanya kazi kubwa hii leo kiungo wetu Sadio Kanouté. Na mara nyingi mimi mechi kisha huwaga napata kigagaziko kutaja nani nyota wa mchezo, lakini hii leo kwa kauli moja nathibitisha kwamba Sadio Kanouté anastahili kuwa mchezaji bora wa hii mechi. Tazama namna ambavyo alikuwa na block mipango ya Kagera Sugar, tazama namna ambavyo alikuwa na create nafasi, angalia magoli ya kiungo, lakini one against one na golikipa amezipata mbili. Uone ni kwa namna gani alikuwa na haha, na mwisho kabisa akamalizia kwa kufunga goli. Ni mabadiliko ya Benchika kumbadilishia majukumu na kumfanya kuwa free aweze kutembea na kufanya mipango. Yote kwa yote, sisi wachezaji wetu wamebadilika kwa sababu ya ufundi aliyokuwa nao mwalimu Benchika. Sio midadi ya mwalimu mpya, ni ufundi wa mwalimu. Na hapa mwalimu Benchika bado ana siku 4 tu Tanzania.
Bado.
Anapozidi kupata muda na wachezaji, tutakuwa na timu tishio mno.
Okay, watu wengi wamevutiwa sana na kikosi cha Simba kilichocheza leo, lakini pia mechi iliyopita kule Morocco. Unaweza ukahakikisha nini wana Simba kuelekea kwenye hamasa za kesho ambazo zinaanza kesho pale kule Mbagala, lakini pia mchezo mkubwa dhidi ya Wydad Casablanca?
Kwanza cha kwanza dhidi ya Wydad Casablanca ni ushindi tu. Yaani hiyo siku hatuendi kuulizana ulizana maswali na Wydad. Sio sisi Simba tunakwenda kuchukua ushindi wetu dhidi ya Wydad Casablanca insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe pumzi tu na ubora tuliokuwa nao. Na mimi niwaambie wana Simba waje kwa wingi uwanjani. Haya ambayo ninayazungumza watayaona kwa vitendo, kwa sababu wachezaji wetu wanatambua thamani ya huo mchezo na umuhimu wake. Tukipoteza huo mchezo, manake ni kwamba tumepoteza malengo yetu ya msimu mzima. Wachezaji wetu hawako tayari kuona malengo ya msimu mzima yanapotea, sababu just imagine kama unafungwa na Wydad, fal a'udhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Kama unafungwa na Wydad, maana yake ni kwamba umeondolewa kwenye Champions League, eh? Sasa just imagine unaondolewa kwenye Champions League hii Disemba, alafu fainali ya Champions League iko Mei mwakani. Maana yake hapa una miezi 6 ya wewe kukaa bila kushiriki Champions League. Unaona noma yake hiyo, eh?
Wakati mna usajili wa wachezaji wakubwa
Wakati tuna kikosi cha bilioni ngapi alisema tajiri?
Bilioni 24 juzi bajeti hapo umeniacha.
Kikosi ile budget wachezaji usajili ngapi? Bilioni 3. Sasa una usajili wa bilioni 3 alafu unawaangalia wenzio wanacheza robo finali, nusu finali, kitu ambacho wachezaji wetu hawako tayari kuona hicho kinatokea. Kwa hiyo wanataka na wenyewe kwenda mpaka mwisho wa mashindano. Ikiishia nusu fainali huko ahlan wa sahla, lakini tusogee sogee kidogo, tusiishie hapa. Yote kwa yote niwahakikishie wanasimba ya kwamba tunakwenda kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Kauli mbiu yetu ya kudumu ni pumzi ya moto, lakini pumzi ya moto ambayo tunawapelekea Wydad kesho kutwa ni pumzi ya moto wa volkano. Mmeshawahi kuona moto wa volkano? Sijui mmewahi kuona ule ambao
unakuwa kama kuna kama maji fulani ya moto.
uji kitaalamu unaitwa magma.
Kuwa zaidi ya Wahanang.
Ule ni
Sio lava.
magma.
Magma.
Ikisha kuja juu ndio inakuwa lava.
Ahmed, tunataka
Alafu ikishaota mlima inakuwa volcano, mlima wa volcano.
Mtazamo wako Ahmed, mtazamo wako kwenye hili, kwa maana kwamba ulianzisha hamasa na wengine wakasema hatuwezi kufanya kwa sababu wachezaji wetu wanajulikana, hatuwezi kupita mitaani. Baadaye wakawa wanafanya. Sasa hivi umekuja na misomisondo, wanasema Ahmed anaiga kile ambacho kimeanzishwa na wengine. Hizi kauli zinakuchochea morali?
Mimi siangalii watu wanasemaje huko, kwa sababu mimi sifanani na mtu yoyote katika vilabu hivi kwenye upande wa hamasa. Mimi nina dunia, yes, mimi nina dunia yangu ya mbali kabisa. Kwa hiyo mimi ninafanya chochote ambacho naona ni sahihi kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba wenzangu. Kwa hiyo wakisema tumeiga, wakisema tumefanyaje, we don't damn care.
Wanasema chinga kaita chinga wenzake.
Pote ya pwete. Lakini mnaonaje mwitikio?
Mwitikio uko vizuri, na leo nimezungumza na
Umekubali eh?
Na lile koti limeenda.
watu wa Mbagala wanasema visa yako iko tayari.
Wameniruhusu.
Visa iko tayari.
Mbagala moja hiyo.
Wanasema landing yao visa washagonga tayari.
Kwa hiyo yote, kwa hiyo tumemaliza mahojiano eh? Alochelewa naye awashe mic hapa.